Makubaliano ya kusitisha mapigano baina ya Israel na wapiganaji wa Hamas katika ukanda wa Gaza yameanza kutekelezwa mapema ya leo baada ya siku 11 za mashambulizi na mauaji ya kikatili yaliyovuruga kabisa eneo la Gaza na kwa upande mwingine kuwalazimisha mamia ya Israel kuishi kwa hofu kwenye mahandaki. Katika mitaa ya Gaza watu wamiminika kwenye sherehe dakika chache tu baada ya kusitishwa mapigano hayo, wakisema kwamba ni ushindi mkubwa kwao.
Jeshi letu tukufu limeipa funzo Israel ambalo daima haitolisahau. Mataifa makubwa ya Kiarabu hayajawahi kufanikiwa kiwango ambacho mapambano yetu sisi yamefanikiwa, kutoka ushindi mmoja kwenda ushindi mwingine kwa mapenzi ya Mungu.
Sherehe zimeendelea pia usiku kucha kwenye ukingo wa Magharibi, ambako licha ya kwamba haukuwa na mashambulizi yaliyoangamiza majengo na watu wengi kama ilivyo kwa ukingo wa Gaza, wakazi wa huko waliungana kwa imani ya ushindi walionayo wenzao.
Hii ni siku ya ushindi, siku ya uhuru, na hii ni siku bora kabisa kuwahi kuishuhudia maishani. Ni siku ya ushindi na ukombozi. Heshima zetu zote kwa wapiganaji wetu. Hata kama Waisraeli wakiharibu Gaza yote, hawawezi kuuvunja moyo wa mapambano ndani yetu.
Mjini Tel Aviv nchini Israel, asubuhi ya leo iliamka hali ikiwa shwari. Hakuna milio ya maroketi wala milio ya ving'ora vya indhari wala harakati za raia kukimbilia mafichoni kwenye mahandaki. Ingawa hakuna sherehe kama zilizopo ukanda wa Gaza na ukingo wa Magharibi, lakini kuna hali ya kupumua miongoni mwa wakazi wake.
Tumefurahi sana kwamba usitishaji mapigano umeanza. Tumeshachoka. Nadhani sasa Gaza wanafahamu kwamba Israel haitoruhusu mashambulizi dhidi ya raia, watu wasiokuwa na hatia, baada ya korona na sasa vita. Kwa kweli tumechoka na ninafurahi kwamba tumerejea kwenye maisha ya kawaida.
Kwa baadhi ya Waisraeli, hata hivyo, usitishaji wa mapigano si suluhisho la kudumu la mzozo ambao umedumu kwa zaidi ya miongo 6 sasa, bali suluhisho la kweli ni kuundwa kwa mataifa mawili huru yatakayoishi kwa amani.
Nimefurahi sana kwamba kuna usitishaji mapigano, lakini vita hivi na vingine vinavyokuja havina maana yoyote. Madhali hakuna suluhisho la kisiasa la mataifa mawili, tutaendelea kupigana tu. Sisi Israel ni taifa lenye nguvu sana kwenye Mashariki ya Kati na tunapaswa kuzitumia nguvu zetu kisiasa na kidiplomasia kwa kuwa madola mawili huru ili eneo hili liwe na amani ya kudumu.
Awali tangazo kutoka ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu lilisema kuwa baraza la mawaziri limekubali kwa kauli moja mpango wa kusitisha mapigano uliopendekezwa na Misri bila masharti yoyote. Hamas kwa upande wao walisema wanaukubali mpango huo kwa tahadhari, huku wakionya kwamba adui yao asitumie hila yoyote. Hadi ya mapigano yanasitishwa, mashambulizi ya Israel kwenye ukingo wa Gaza yalishaua watu 232 wakiwemo watoto 65 na kuwajeruhi wengine 1900. Israel kwa upande wake imepoteza watu 12 wakiwemo watoto wawili na mwanajeshi mmoja. Hamas walirusha makombora 4300 ndani ya siku 11 za mapigano hayo.